Kaunti ya Tana River kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo ya mpira katika shule za upili ukanda wa Pwani itakuwa mwenyeji wa mashindano hayo mwaka huu 2024. Mwenyekiti wa chama cha michezo ya shule za sekondari ukanda wa Pwani, Zura Hussein, pamoja na wanachama wamekagua viwanja vya shule na mabweni ya malazi kwa wanafunzi na kuelezea kuridhishwa kwao na maandalizi ya wenyeji kabla ya mikwaruzano hiyo inatarajiwa kung'oa nanga kati ya tarehe 10 hadi 14 mwezi Julai.
Leo hii tumekuja hapa Tana River kuangalia jinsi viongozi wa michezo wa eneo hili wanavyojitayarisha katika michuano ambayo itakuwa hapa katika viwanja hivi mnavyoviona kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 mwezi wa 7. Na tumeanza kukagua kuanzia mabweni ambapo watoto watakuwa wanalala au wanatumia. Tukakagua viwanja ambapo katika muhula huu tuna mchezo wa kandanda, tuna mchezo wa kikapu, kuna mchezo wa pete, tuna mchezo wa maguvu ambao tunaita rugby. Na pia ile michezo ya ndani ya badminton, lawn tennis na table tennis. So far tumeona wana Tana River, wasimamizi wa michezo wa Tana River wamejikakamua vilivyo, na kwa asilimia karibu 97 wako tayari kutupokea kwa michuano hii. Nataka kuwashukuru kwa kujitolea na kujitayarisha vilivyo. Nimeona kuwa kweli walikuwa wana hamu michezo hii ije katika eneo hili. Kupitia huu ukaguzi wa viwanja, hii ni ithibati tosha kuwa michezo ya mwaka 2024 ya muhula wa pili itafanyika katika kata, katika gatuzi au kaunti ya Tana River.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.